Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Licha ya vita vinavyoendelea katika Mashariki ya Kati, lakini pia licha ya Iran kufunga mlango bahari wa Hormuz, taarifa kutoka katika vyanzo mbalimbali vya habari ikiwa ni pamoja na shirika la habari la Israel la Jerusalem Post zinadai kwamba Iran inaendelea kuuza mafuta yake kwa Uchina na kwamba China inaendelea kununua mafuta na kupitisha katika mlango bahari wa Hormuz. Taarifa zinaeleza kwamba Iran inaendelea kutiririsha mafuta kuelekea Uchina licha ya operesheni ya Epic Fury ya Marekani, lakini pia ikichanganyikana na ile ya Rising Lion. Wa Iran wanafanikiwa kuleta pesa kama kawaida, vilisema vyanzo kupitia gazeti hilo la Jerusalem Post. Gazeti hilo limesema Iran inadumisha mauzo yake ya kawaida ya mafuta nchini China hata wakati huu wa vita. Licha ya kwamba ilifunga mlango bahari wa Hormuz, lakini imeruhusu baadhi ya mataifa kupitisha meli zake. Siku za hivi karibuni iliruhusu India meli yake ya makontena ya gesi, lakini bado inahakikisha kwamba mataifa ambayo ni washirika wanaendelea kupita na kusafirisha mafuta kupitia mlango bahari wa Hormuz, lakini si kwa ajili ya mataifa kama vile Marekani pamoja na Israel ama washirika wao. Waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas Araghchi aliwahi kuzungumza siku za hivi karibuni kwamba Iran imeufunga mlango bahari wa Hormuz, lakini ni kwa ajili ya Marekani na Israel na washirika wao tu, lakini kwa mataifa washirika wa Iran wataendelea kupitisha meli zao za mafuta bila bugdha yoyote. Jeshi la IRGC liliweka wazi kwamba halitoruhusu meli yoyote kupita katika eneo hilo la mlango bahari wa Hormuz, jambo ambalo limemfanya rais wa Marekani kusema kwamba atahakikisha anatuma meli za kivita kupambana na majeshi ya Iran yatakayozuia meli hizo, huku akiamini kwamba ataweza kufungua mlango bahari wa Hormuz. Lakini sasa hilo linashindikana, akiziomba nchi kama China ambazo zinapitisha mafuta pamoja na gesi katika eneo hilo kushirikiana kwa pamoja kufungua mlango huu wa bahari, yakiwemo mataifa ya NATO. Hakuna uhaba wa mafuta na gesi duniani, ilieleza taarifa hiyo. Hivi sasa bei ya mafuta inaelekea katika laini ya dola 100 kwa pipa katika maeneo ya West Texas nchini Marekani. Wakati huu yanauzwa kwa dola 99 hadi 104 kwa pipa. Hii ndio bei ya mafuta ambayo wakati fulani iliuzwa kwa dola 60 mpaka dola 80 na 90, lakini wakati huu imefikia hadi dola 104. Baada ya mashambulizi yaliyofanywa na Marekani cha Kharg ambacho kinazalisha asilimia 90 ya mafuta ya Iran yanayouzwa nje huchakatwa na kusafirishwa. Taarifa za uchambuzi zinaeleza kwamba shambulizi la Marekani halikuweza kuharibu kisiwa hicho kwa kiasi kikubwa kama ambavyo imeelezwa. Jerusalem Post imeeleza kwamba hii ni eneo lenye miundombinu na mabomba mengi, hivyo ni vigumu kuliharibu kwa namna ambavyo ingezua kabisa shughuli za usafirishaji nje. Taarifa hizo kupitia gazeti hilo zimesema mustakabali wa operesheni hizo unaweza kuendelezwa kwa njia mbili tofauti: operesheni ya Marekani ya kudhamini usambazaji wa mafuta kupitia mlango bahari wa Hormuz au mashambulizi ya ardhini kwa kukiteka kisiwa cha Kharg ili kujenga shinikizo zaidi dhidi ya Iran. Kisiwa cha Kharg kiko takribani kilomita 25 kutoka pwani ya Iran na si kikubwa hasa. Hata tishio la majini kutoka kwa meli moja ya kivita linaweza kuathiri harakati za meli za mafuta hadi katika eneo hilo. Taarifa hiyo ilibainisha na kwamba uvamizi hautahitajika katika operesheni tata. Hata hivyo, rais wa Marekani Donald Trump amesema operesheni katika kisiwa hicho huenda zikaongezeka ili kuharibu miundombinu ya mafuta katika eneo hilo. Mtazamaji, endelea kutufuatilia na nikusihi usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uyajue mengi yanayojiri duniani kupitia The World News.